Mimi nimekosea? Nasema hapana, Tanzania hatujafika huko. Hatujafika kufungia watu kuabudu. Na sisi tukiangalia katika vielelezo vyako na maelezo yako hujakosea. Sasa nimekosea nini? Nimemkosea nani? Serikali. Nikaenda kwa kijana msajili, wewe kwa maelezo haya, vigezo hivi, sura hii, kuabudu kwa namna hii, wewe unachojua kuna mahali nimekosea? Asema hapana, ulipokosea. Hapana, ulipokosea. Haya yote unayosema unayofanya ni ya kweli, ni ya kweli, ni sawa, ila umemkosea serikali. Sasa huyu mdudu anaitwa serikali anaishi wapi? Yaani kiumbe anayeitwa serikali anaishi wapi? Ni nani huyo? Kwa sababu mimi hata angekuwa rais ni ifanye, kwa sababu sasa kinachoonekana ni ile clip ndiyo shauri kuhusiana na ndoto ya yule ama alichosema yule mtoto. Hata we Rais Samia, kama yeye ndo serikali, yeye ndo serikali, ni mtu tuongee bwana, hii ndoto namna hizi unavyosema mojawapo upande wowote ni mbaya. Mimi sipendi kuambiwa jambo lolote linaloweza kutokea baya mbele yangu, sitaki. Unasema tu mtu wa Mungu, oh, tusiongee kama kuna chochote ambacho kinaweza kikatokea kibaya. Mimi sitaki. Inaisha. Sasa huyu serikali anaishi wapi? Serikali anaishi wapi? Yani anaishi wapi? Yeye yuko kwenye pango gani? Kwa sababu kila unayemuuliza mpaka maskari, na anasema nafikiria kutoa na clip maalum kwamba maskari msisukumiwe jumba bovu, msichukue laana hii, acheni laana ianzie kwa waliolianza, kwa sababu hapa hakuna hata mmoja mwenye mamlaka anayekuwa amehusika kuharibu hivi yalivyoharibika. Hakuna anayejua, wote wanachojua ni serikali. Yaani hakuna mkuu wa wilaya, hakuna mbunge, hakuna wabunge wanaotunga sheria, hakuna waziri, hakuna anayejua katika sakata hili na uharibifu huu niliyokutana nao mimi. Hakuna anayejua aliwahi kuhusika kuharibu popote.
Ni serikali.
Wote wanakuambia serikali.
Serikali ni nini?
Wote wanakuambia serikali. Na moja swali nililonalo, waje waniambie serikali ni nani? Anaishi wapi? Yaani hiyo serikali mimi nimtafute nikaongee naye. Kwa sababu wanadamu na ubinadamu hamwezi kuishi kwa kuumizana. Hamwezi kuishi kwa, yani hakuna utamu wa kuishi kwa kumuumiza mwingine. Hakuna utamu wa kuishi. Kama kuna tofauti zozote mlizo nazo wanadamu, mnahitaji kukaa chini. Ukisikia mwingine analalamika kwamba umenionea, umeniumiza, muulize na kuumiza wapi, kwa sura gani? Usiseme tu serikali, yeye serikali anaishi wapi? Ni wa kike, ni wa kiume? Anaishi wapi ndugu anaitwa serikali? Yaani unajua, ndio maana nasema hivi, narudia tena kwamba polisi wasisukumiwe jumba bovu. Wasisukumiwe jumba bovu. Alimadamu wanaambiwa serikali. Unajua kuna watu ambao baadaye wasema hatumuoni hata anayelalamika. Tunaambiwa tu tuchukue hatua hizi. Sasa nachukua hatua na nani? Hatuoni hata ambaye anasema mimi ndo nimeumizwa, mimi ndo serikali. Yaani mimi ndo serikali. Naambiwa tu zichukuliwe hatua, funga kanisa, afunge huyo mtu, afunge. Haya, aliyeumia kabisa, aliyeumizwa kabisa, Anamkashifu rais. Rais kawatuma. Rais kweli ndoto. Sasa ndo tumwangushie hiyo kesi. Kweli Rais Samia ndiye aliyewatuma vyombo vyake. Manake ana mwakilishi wake, msemaji wake ambaye anasema kweli hili jambo ni baya. Anaishi wapi? Ni nani? Huyo ni mtu. Huyo ni mtu. Njia ya kwanza ya kutoa shida katika jamii sio vitisho, sio vifungo, sio ubabe. Njia ya kwanza kutoa shida kwenye jamii ni mazungumzo. Haya, huyu mtu kasema ndoto ya mtoto huyu, iwe wazazi wamepangwa au mtoto amesema. Rais awe makini na jambo hili. Kasema hiyo, hajasema hii ni ndoto ya Mungu. Hajasema hii ndoto ya Mungu. Hajasema kuna watu wamejipanga. Anatoa tahadhari kama mtu wa Mungu. Na kazi ya watu wa Mungu ni kutoa tahadhari juu ya jambo fulani linaloweza likatokea mbele. Sasa tuseme pengine rais ndo ambaye kawatuma hawa watu. Kwa hiyo rais sio mtu. Nyie tunafika wapi wanadamu? Rais sio mtu. Yaani rais yeye hauwezi ukazungumza naye kama kuna jambo halijaenda sawa. Rais huwezi kuzungumza naye. Yaani hususan mimi mhubiri, mimi mtu wa Mungu, mimi siwezi kuzungumza na rais. Yaani kama kuna tofauti, mimi siwezi kuzungumza na rais. Kwa uhubiri niliona ni rais nimemkosea. Unaambiwa rais inawezekana hata kujua hajui ni serikali.
Nani? Robot.